Mara hii nipo katika eneo la Singida ambapo hapa kuna timu ya Singida United, na kwa mara hii basi ninaye gwiji aliyewahi kucheza na kuwika katika medani ya soka katika mkoa huu wa Singida, na si mwingine bali ni James Hamis Kitila ambaye yeye aliwahi kucheza lakini akaishia katika level ya ligi daraja la kwanza, si ndivyo Kitila?
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa, ndio.
Ulianzaje soka lako Kitila?
Ya, mi nilianza soka yangu nikihudumu kwanza kwenye shule za msingi na sekondari, lakini baadaye nikatoka hapo nikajiunga na timu ya mtaani kwetu kule tunakotoka Mitondoroni, kulikuwa kuna timu moja inaitwa ABC, unaona, ambaye baadaye ilikuwa ni moja kati ya timu ambaye ilikuwa inamilikiwa na kanisa na ilikuwa ina muunganiko mzuri kwa sababu watu wengi tulikuwa tuna stay pale kwa muda mrefu. Kutoka hapo nikatoka hapo tukaenda nikacheza timu moja maarufu sana hapa inaitwa Magic Pressure. Timu hiyo ya Magic Pressure na pia tulitengeneza si wenyewe, na tulikuwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuja kwenda juu zaidi kama kina Edwin Agai, kina Fred Agai, unaona kina Emedi Mrisho, baadaye alikuja kwenda Yanga, alikuja kwenda Simba, alitoka Prison akaenda Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo tulikuwa tumeitengeneza na tulikuwa na maono makubwa juu ya ile timu. Kutoka hapo baadaye nikaenda nikacheza Singida United kidogo, kwa maana daraja ya kwanza wakati huo wameshuka kituo cha Nzega pale. Baadaye nikarudi kuja kuhudumu kama kiongozi wa chama cha mpira wa miguu.
Tunaambiwa kwamba ulikutana na Ali Mayai katika mazingira gani James?
Ya, kipindi hicho wakati sisi tunacheza hapa Ali Mayai, familia yao walikuwa wanaishi hapa. Walikuwa wanaishi hapa na Ali Mayai Tembele alikuja akacheza timu ya polisi. Si tukicheza timu yetu ya Magic Pressure. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana na tulikuwa tukishindana kwenye kile kiwanja cha Namfua wakati huo. Zilikuwa ni burudani za kutosha. Alikuwa yuko very talent na ni mtu ambaye kweli tuliona kuwa atafika mbali, na hilo lilitimia hapa, akaenda kuhudumu Yanga, baadaye akawa kapteni, lakini baadaye aliachana na mpira akafanya vitu vingine.
Tukija katika maisha yako sasa, ni kitu gani ambacho unaweza ukajivunia kilichotokana na mchezo wa soka?
Ya, mchezo wa soka kwangu mimi umenikutanisha na watu wengi, umenikutanisha na watu wengi na nimeweza kubadilishana fikra na watu wengi, umenipatia mawazo mapya. Kwa hiyo siwezi kusema sijapata chochote kwenye football, kwa sababu unapokutana na watu unakutana na linki, na linki ni platform, kwa sababu mnabadilishana mawazo yanakusaidia kusogeza maisha mbele, kwa sababu kutoka kwenye kucheza leo nimekuwa leaders wa football mkoani hapa. Kwa hiyo mpira umenipatia kitu fulani ambaye leo hii nikisimama mkoa wote, nikifika sehemu yoyote naweza kukutana na watu ambaye tulicheza pamoja, lakini vile vile tulihudumu pamoja kwenye mpira.
Tukija katika mchezo sasa, ni kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho cha kuchekesha kidogo?
Ya, nakumbuka nikiwa kiongozi mwaka 2009. Mwaka 2009 tulikuwa na timu yetu ya Taifa Cup ya mkoa wa Singida, tulikwenda Dodoma kwenye kituo cha Dodoma. Basi tulikuwa tuna mganga wetu mmoja, tumeingia kwenye kiwanja cha Jamhuri majira ya usiku pale. Tumeingia pale tukawa tumefanya fanya vitu vyetu pale katikati, kikachimbwa kiwanja katikati pale, akawekwa mbuzi, unaona? Akawekwa mbuzi wazi, kumbe wale jamaa wa Tabora walikuwa wana wenyewe wamefanya mishemishe zao, wanatuangalia, unaona? Kwa hiyo baadaye kabisa si tumemaliza, wenyewe wakaja wakamfukua. Nakumbuka rafiki yangu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Kitumbo alikuwa Tabora za wakati huo, wakaenda wakamfukua. Tunaenda kesho kwenye pre-match, wanatuambia mbuzi wenu nishamtoa, baadaye tunakufa 2-1. Nikaamini kweli uganga sometimes huwa haufanyi kazi.
Kwa hiyo nyinyi mliamini kwamba baada ya kumfukia yule mbuzi mngeweza kushinda ile mechi?
Ya, unajua African football ina culture zake, ina tamaduni zake ambazo huwezi kuziavoid sana kwa sababu zinafanyika na wakati fulani TFF wanatumia nguvu kuona jinsi gani zisiwe na effect kwenye football, lakini kila mpira una tamaduni zake. Ukienda Ulaya kuna tamaduni zao, ukienda Amerika ya Kusini kuna tamaduni zao. Kwa hiyo ni mpira wa Kiafrika una tamaduni, na moja kati ya tamaduni za mpira wa Kiafrika Zilikuwa ni pamoja na hizo za kuamini kuwa lazima mfanye ABC kwenye masuala ya kufikia fikia vitu ili mpate matokeo, lakini sidhani kama ni vitu ambavyo vinaweza vikabadili matokeo ya mpira.
Kwa hiyo baada ya kufukuliwa yule mbuzi walikwenda kumla.
Yeah. Hatukuweza kumuona kusema za kweli, lakini mwisho wa siku nakumbuka matokeo ya mwisho tumefungwa 2-1. Nakumbuka zile goli zote aliassist Boban, alimpatia sijui mchezaji gani wakati huo,
Boba ni yupi huyu ambaye tuna
Bobani huyu huyu wa Simba. Wakati huo alikuwa anacheza Simba, lakini alikuja kuwasaidia ndugu zao wa Tabora kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka sana.
Haya, hicho kikiwa, lakini siku hizi kweli kuna jujus bado kinaendelea, masuala ya juju, wanaita juju magician, wote hivyo vitu bado vinaendelea.
Vitu nimesema kuwa ni tamaduni. Tamaduni, unajua tamaduni huwa zinabadilika taratibu. Ndio maana TFF wanatunga sheria leo hii, wanatunga sheria kuona jinsi gani kama kuna dalili kama hizo watu wanaadhibiwa kwa adhabu mbalimbali ili kuondoa ile dhana kuwa mpira unaweza kusaidiwa na iko kitu. Na nafikiri culture yote lazima changes yake inaenda taratibu. Itachukua muda watu kuamini kuwa mpira ni sayansi ambayo inatengenezwa kwenye kiwanja na ina wataalamu wengi ambayo wanahusisha nini kupata matokeo kwenye kiwanja.
Haya, tuje kwa timu ya taifa. Unaiona, najua hujacheza katika level ya timu ya taifa, lakini unaionaje Taifa Stars, inakuridhisha?
Timu ya taifa kuna kwanza tuangalie timu ya taifa inatengenezwa na watu gani. Timu ya taifa inatengenezwa na product ya wachezaji ambayo wanacheza ndani. Sasa unaangalia performance ya ligi yetu, unaangalia ligi yetu kwa ujumla wake, unaona eh? Alafu unapata matokeo ya timu ya taifa. Timu ya taifa ukitaka timu ya taifa bora lazima kwanza uwe na ligi bora. Unaona eh? Uwe na ligi bora ya ndani ambaye inaweza ikakusaidia. Lakini vile vile kama hauna ligi bora ya ndani, lazima uwe na professional players wengi ambao wanatoka nje wanakuja kuisaidia timu ya taifa. Sasa sisi tuna lack hivyo vitu. Kwanza hatuna professional wa kutosha kutoka nje. Lakini na ligi yetu ya ndani ndio kwanza inakuwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo ni swala la tujipe muda. Naiona kwa mipango hii ya president aliingia madarakani, kuna program za youth ambazo zimekuwa amezi introduce. Naiona siku za mbeleni tunaweza kuwa na timu bora ya taifa, lakini kwa sasa tuendelee kujipa muda, bado hatuwezi kufanya miujiza sana. Unajua wakati mimi nacheza soka nilikuwa nasoma vile vile. Kwa hiyo watu wengi ambaye walijaribu kwenda shule na kufanya hivi na kucheza mpira, wengi walifeli kwenye kucheza mpira kwa sababu hakukuwa na wale wachezaji ambaye anakuonyesha kama ye ni mfano wa maisha bora ya mpira. Kwa hiyo unakuta muda mwingi unaspendi kwenye kusoma au kutafuta nini, kutafuta maisha nje ya mpira. Kwa hiyo sifikiri kama nilifanya mazungumzo na klabu yote ambayo ilikuwa kubwa kiasi kana kwamba labda iingie kwenye historia moja kwa moja. Labda kwa sababu sikuweka effort ya kutosha kwenye masuala ya mpira, lakini kwa wale wenzangu ambao tulikuwa nao walikuwa wana appreciate uwezo wangu na wengine walikwenda mbele zaidi kama kina Fred Agai, kina Edwin Agai. Mpira umewasaidia leo hii wako hapo walipo.
Nazungumza na mchezaji wa zamani katika ligi daraja la kwanza enzi hizo, akiisaidia sana Singida United, akiisaidia kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi Singida United ipo ligi kuu, James Hamisi Kitila ambaye aliweza kuisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Una nickname James?
Yeah, nickname yangu ni James. Mimi jina langu kabisa naitwa Hamis Kitila, lakini nickname yangu ni James. Yeah.
Ilitokanaje James?
James ni kuna babu yangu alikuwa anaitwa jina la Mzee Hamisi. Unaona eh? Sasa mimi nikawa nashindwa wakati huo nakuwa, nikawa nashindwa kutamka ile Mzee Hamisi kwa sababu ya lafidhi ya mtoto eh. Basi nikawa naita Jamis, Jamish, Jamish, Jamish. Unaona eh?
Kwa hiyo pale nyumbani wakawa wananitania Jamish, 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 Jamish. Lakini huku nje nikawa nikitoka, wale watu wakisikia lile jina la Jamish wanashindwa kuelewa Jamish la maana gani. Kwa hiyo wenyewe wakalibadilisha kwenda kwenye James.
Ile
Nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa fundi pikipiki, alikuwa anaitwa Ochi. Akawa anaita James, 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 James. Lile jina likakua and then likawa watu wengi wakawa wanalifahamu kwa hivyo.
labda kwa jinsi ambavyo linavyoandikwa ni James. Kwa hiyo ukiwa na ile James ndo wanavyosema James hapo.
Yeah, ukienda nyumbani kabisa kule kwetu Mitunduruni ukamkuta bibi yangu akiwa ananiita James, ananiita hivyo James. Unaona? Kwa maana ile errors ya matamshi la hafidhi ambaye ilikuwa inanishinda kumwita mzee wakati huo.
Lafudhi. Kitila, sasa unaionaje Singida United? Imepanda ligi kuu, imecheza msimu wa kwanza, imefanya vizuri sana Singida United na imeingia katika msimu mwingine. Wewe unaionaje? Maanake ilipanda na kushuka, wewe ukajaribu kuipandisha ikashindikana, mpaka ukawa kiongozi ukaileta tena katika ligi kuu.
Yeah, timu ya Singida United labda tuseme kwa nini iko hapa. Tuanzie kwa nini iko hapa. Tulivyoingia madarakani kipindi fulani kama miaka 5 hivi au 6 iliyopita, tulivyoingia kwenye nafasi za Sirefa, ushindani hapa ndani ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ulikuwa hautoi fursa kwa timu ya Singida United kuondoka kwenye kama mabingwa wa mikoa. Nakumbuka wakati fulani tulikaa kama viongozi tukasema sasa ifike wakati kuona jinsi gani tunatumia brandi moja, tunaweka nguvu moja kwenye timu moja kwa ajili ya kusogeza mpira wa Singida. Kweli tulifanya jitihada pale, tukatengeneza uongozi na tukasupport kwenye finance, timu ikapata ubingwa wa mkoa na ikawa imekwenda kwenye ligi ya kituo cha ligi ya mabingwa wa mikoa Shinyanga. Shinyanga kweli sisi kama Sirefa wakati huo tukiwa chini ya Kimario na wadau mbalimbali, Mheshimiwa Kinyeto, Salum Kinyeto, lakini hata mbunge wetu wa sasa hivi ambaye ni waziri wa maliasili na waziri wa nani wa waziri wa mazingira, naibu waziri wa mazingira, naye pia walitusaidia kuona jinsi gani ile timu inapata kuungwa mkono. Kwa hiyo tulikwenda Shinyanga tukacheza pale tukamaliza nafasi ambayo sio nzuri. Nakumbuka timu ambayo ilikuwa imepata nafasi ya kupanda walikuwa ni Geita Gold Mine. Kwa hiyo sisi tukawa tumemaliza kama nafasi ya 4 au ya 5 hivi. Tulivyorudi hapa TFF wakaanzisha ligi daraja la pili. Unaona? Walivyoanzisha ligi daraja la pili, ligi daraja la pili ilikuwa inachezwa kwa mtindo wa home and away. Kwa hiyo sisi kama chama ndio tulikuwa tuna finance ile timu. Kwa hiyo tukamuomba mmiliki wa sasa ambaye alikuwa ni mzee Yusufu Mwandami. Alikuwa ameanzisha timu yake ya Gold nini sijui. Tukamfuata tukamuomba mzee Yusufu tumwachie ile timu kwa maana ya kuihudumia. Lakini mzee Yusufu akatupa condition akasema mimi siwezi kuichukua timu ya wanachama, mimi nataka timu ambayo itakuwa ni ya kwangu. Basi sisi tukafanya process zote za kuhakikisha kuwa tunammilikisha ile timu, tukammilikisha ile timu ikaa ya kwake, akafanya usajili wa kutosha, akaleta kocha na ile timu ikacheza msimu wa kwanza kwa maana ya daraja la pili. Bahati nzuri ikapanda daraja la kwanza, na daraja la kwanza haikustay, na pia ikapanda ligi kuu. Baadaye wakaunganisha nguvu na pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za mambo ya ndani akaingia pale akawa owners wa pili, kwa maana ile timu inamilikiwa na Mwigulu Nchemba pamoja na Yusufu Mwandami. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya timu ambayo kutoka kuanguka paka kurudi hapo.
Okay. Umecheza sana hapa Namfua, si ndivyo?
Yeah, muda mrefu.
Ukiangalia yale mawe pale unakumbuka nini yale?
Kwanza namkumbuka RPC mmoja alikuwa anaitwa Maremba Chubile. Wakati ule Singida United wakiwa juu ya piki, wakiongozwa na udhamini wa Melti Mohamed Enterprises Tanzania Limited, kwa maana Amo. Singida United wakiwafunga hapa Yanga, wakiwafunga Simba, watu wengi sana walikuwa wanajaa kule. Kwa hiyo hali ile imekuwa ikijirudia, lakini RPC yule aliyofariki wakati ule alikuwa anahakikisha kuwa hakuna mtu anaikaa kule. Lakini kwa situation hiyo, kwa msimu uliopita tulishindwa kumaintain hiyo, watu waliendelea kujaa majukwaa. Ni majukwaa mazuri, yanaleta picha fulani nzuri kwenye media, lakini all in all wanakuwa wanapata burudani bure. Nowadays football ni biashara.
Wakati ukiwa mdogo ulishai kwenda kule?
Ya, nilishakwenda na kuna pale kulikuwa kuna msalaba mmoja pale. Kwa kuna msalaba mmoja wa chuma, siku hizi haupo, umeona watoto labda wamekata.
Nani aliweka?
Kulikuwa kuna zamani hapa kulikuwa ni msitu.
Kulikuwa kuna msitu hapa. Kwa hiyo kulikuwa kuna volunteer fulani ambao walikuja kutoka walikuwa wanafanya research hapa sijui ya nini, wakakutana basi walipopanda huko wakakutana sijui na nyoka sijui na nini.
Wakaweka msalaba.
Mwisho wa siku wakawa wamepata madhara makubwa, wawili au watatu wakawa wamefariki huko. Basi kwa kumbukumbu ya vile vifo vya wale wazungu ile church wakaja wakaweka msalaba pale, lakini naona umeshaondoka, ulikuwepugi msalaba pale.
Kule ni sehemu ya hatari sana.
Kwa zamani, kwa sababu unajua mazingira yalikuwa kama ni kama msitu fulani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kulikuwa kuna vutia wanyama wakali, wadudu nini, lakini kwa sasa hivi unaona watu wamejenga nini, mji unazidi kusogea, mwisho wa siku utakuja kukuta nyumba zimekaa juu kabisa kule.
Nyumba zimekaa juu.
Yeah, mimi niseme tu niwaambie wadau wa Singida waendelee kuiunga mkono timu ya Singida. Tunatarajia itakuwa ina msimu mzuri kwa maana wamefanya usajili kwenye maeneo mengi. Wameleta mwalimu mpya, wamefanya kuna vitu vingi ambavyo wamevifanya, wameenda kwenye tournament ya Sport Pesa, lakini wamefanya tournament ya Kagame. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alikuwepo, ameangalia wapi, amepata muda wa kufidi zile gaps ambazo ameziona na amepata muda wa camps. Kwa hiyo naamini tutakuwa na msimu bora kuliko ule uliopita. Kwa hiyo niwaambie tu watu waendelee kuja kiwanjani na tunatarajia kuona matokeo bora zaidi kuliko msimu ule uliopita.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Hayo ni mazungumzo yangu pamoja na James Hamis Kitila ambaye amewahi kucheza katika viwango tofauti tofauti. Sasa hivi ni kiongozi hapa wa soka na amesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuifikisha hapa Singida United ambayo inaonekana katika msimu uliopita ipo ndani ya tano bora katika timu za Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Yale mawe ambayo tuko tuna yazungumza na mzee James yapo ya kila aina katika ukanda huu wote wa kanda ya Ziwa. Tumeyaona mawe kama yale, tumeona Mara, tumeona Kagera, tumeyaona Mwanza. Kwa hiyo ni eneo ile ambayo ni sifa yake kubwa haya mawe kuwepo vile na majengeka yale ni nature ambayo ipo ambayo imeendelea kupendezesha mikoa ya kanda ya Ziwa. Niseme tu kwamba kutoka hapa katika uwanja wa Namfua, mimi ni Philip Cyprian.